Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa chaneli yako pendwa ya HODM TV. Tunasema Arts with Ethics. Kikubwa zaidi, endelea kuikumbatia chaneli yako pendwa ya HODM TV kwa kusubscribe, kushare na kucomment. Lakini kumbuka, unavyo subscribe lazima ubonyeze alama ya kengele uruhusu taarifa zote, ili unapata taarifa zote zinazowekwa hapa hapa kwenye kituo chako cha habari cha HODM TV. Tupo hapa tunaungana katika kuripoti taarifa zote ambazo zinaendelea katika vita ya Urusi na Ukraine, lakini sio Urusi na Ukraine tu, bali ni Urusi na NATO, Urusi na Marekani. Vita imekuwa ngumu na vita inachukua muda mrefu. Ina mwaka saizi na miezi mingi na inaendelea, bado inaendelea. Leo taarifa tulionayo ni kwamba vikosi vya Ukraine vilijaribu kukatiza katika mto Dnieper, vimefeli kwa kushambuliwa vibaya mno na vikosi vya Urusi. Lakini mwelekeo wa Zaporizhzhia, vikosi vya Urusi vilishambulia vikosi vya Ukraine kwa kutumia ndege ya kivita ambayo inaitwa Ka-52. Hiyo ndege ni ndege hatari sana, ilishambulia vikosi vya Ukraine na wamekufa wanajeshi wengi sana. Baadaye nitawaletea ripoti ambayo itaonyesha idadi ya wanajeshi ambao wamefariki. Lakini pia katika mwelekeo wa Kupyansk, Russia wametumia artillery machine kuwarudisha nyuma wanajeshi wa Kiukraine ambao walijaribu kusonga mbele, lakini walikutana na kichapo kikali na wakarudi nyuma. Lakini mwelekeo wa Krasnylan, Urusi wametumia 254 Tyulpan Mortars ambapo wameshambulia vikosi vya Ukraine, vimeshambuliwa na vimerudi nyuma, wengine wengi wamefariki. Baadaye nitawaletea idadi kamili, lakini Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeweza kutoa taarifa za idadi za mashambulizi ambayo yamefanyika. Bado hawajatoa idadi kamili ya wanajeshi waliofariki. Endelea kuwa nasi, baadaye nitakuletea taarifa kamili juu ya wanajeshi wangapi wamefariki, ila ni wengi sana. Lakini mashambulizi yaliyofanyika huko Krasnylan yalikuwa yanafanywa kwa makombora ya masafa marefu, ambapo mashambulizi yalikuwa yanatoka katika kilomita 4 mpaka 9. Sasa ndo ujue kwamba Urusi ina uwezo mkubwa sana kijeshi na ina vifaa vya hali ya juu. Walilenga shabaha na wanajeshi wa Ukraine waliweza kurudi nyuma. Endelea kuikumbatia HODM TV kwa taarifa zote za kiulimwengu, taarifa zote za kutoka Afrika, taarifa zote za kutoka maeneo mbalimbali yenye migogoro, historia ya Afrika na mambo mengine mbalimbali. Kuwa na HODM TV. Epuka taarifa za michongo michongo, epuka taarifa zisizo rasmi, epuka taarifa zenye propaganda za kutosha kutoka katika media za nchi za magharibi, sababu wanachagua kuletea kipi na kipi waache. Wanatoa taarifa ambazo zinaifavor nchi zao za NATO, nchi za nane. Kwa kuwa makini. Mimi hapa HODM TV ni daraja ambalo linatoa taarifa nzuri, taarifa ambazo hazibezi upande wowote na zinatoka katika vyanzo ambavyo havina mbambamba.